Habari zenu, karibuni katika kipindi cha mapishi. Nataka kuwaonyesha jinsi ya kupika ugali. Kwanza kabisa unaweka sufuria maji ya baridi, unaweka unga, unakoroga uji. Uji kama hapa unavyoona, sufuria iko jikoni. Huu ni uji, unakoroga, unakoroga mpaka unachemka sana, mpaka uji wake unaiva. Kisha sasa ndio unatia unga. Kama mnavyoona hapa, sasa hivi uko tayari huu uji, tayari kwa kusonga ugali. Na huu hapa ndio unga wetu. Naweka sasa unga. Huu ni unga wa mahindi. Naona ni mlaini kidogo, naongeza unga kidogo. Naendelea kusonga mpaka ugali wetu uive. Unauacha kidogo maji yakauke. Hapo nasonga mpaka maji yakauke. Hakikisha umeiva kabisa, kwa sababu mwanzoni nilitengeneza uji. Kwa hiyo uji ukiiva kabisa na ugali nao unaiva haraka, lakini kama uji utakuwa mbichi na ugali basi utakuwa hauivi vizuri.
Hivi. Naona imekaa kwenye shape nzuri. Leo nitaonyesha ugali huu utakula pamoja na kuku wa kukaanga. Kuku ni hawa hapa. Na hapa kuna mchuzi wetu kidogo ambao ni roast. Nikaanga tu nyanya na vitunguu. Unaweza ukala kuku na nini ugali ni pamoja na kachumbari. Ama kwa wale wanaopenda mchuzi basi wanatumia mchuzi huu. Na kama upendi mchuzi basi unaweza kula ugali tu na kachumbari. Tuonje sasa. Karibuni tuonje. Tamu. Tamu kweli kweli. Unaweza kutumia maji kama kinywaji ama unaweza kutumia juisi unavyopenda mwenyewe. Maana ugali unapenda una ugali raha ya kula ugali upate mboga. Mboga yake nayo inakuwa tofauti na kama utakula wali. Ugali unapendeza na samaki ukaanga, kuku ukaanga. Na hata kama ni mchuzi basi uwe mchuzi wa ugali, ule mchuzi ambao unatumia ndimu. Kwa leo mimi naonyesha ugali, jinsi ya mtu anavyopika ugali. Na naonyesha jinsi mtu atakavyo, namna ambayo atakavyoanza kupika ugali. Unachemsha kwanza maji, ukishachemka unaweza kuchemsha maji ama ukapika uji. Uji ukishaiva basi unatia unga, ugali wetu unakuwa umeiva. Asanteni sana kwa kuangalia. Tukutane muda mwingine wa mapishi. Bye.